Wewe nakupe kazi ya kipumbavu sana. Yaani kila anayekatishia mbele, wewe kama muangalie matako yake yalivyo. Kila mtu anayekatisha mbele, muangalie makalio yake. Utakuja kugundua kitu kimoja. Kuna wale ambao makalio yao yameshikana, ambao ni asilimia kubwa. Alafu kuna wale ambao makalio yao yameachana kabisa, yani yameacha mfereji njia katikati pana kabisa. Na tena kwa sasa wanawake ndio wengi. Unakuta yani wengi, yani njia pana, njia pana. Sasa mimi najiuliza wale wanafanya nini? Maana ukiangalia sisi wote tunazaliwa sawa. Ukiangalia watoto wote unakuta makalio yao yameshikana. Wote, wote, ukuti mtoto eti si ndio nimezaliwa hivyo. Ukuti mtoto ambaye yani matako ya nani? Yameachana hivi. Yameachana, yameacha njia katikati. Hamna. Sijaona mpaka sasa, sijaona. Lakini kwa sisi wakubwa wazima, especially wanawake, ndio tuna hizo aina mbili. Unakuta mwingine njia, yani mfereji mpana, tako, mfereji, tako. Hivyo. Sasa wanafanyaga nini? Ndio swali langu. Wanafanya nini mpaka anakuwa hivyo? Ili na sisi wengine tuwaige. Wanafanyaga nini kikubwa? Mungu kawapa nini yani wao cha ziada mpaka matako yao yanakuwa yanaachana hivi? Yani yameachana kabisa, njia inakuwa pana.